Nimewaita ili tuje tuongee na Watanzania wenzetu hususan kuhusu yale ambayo tunatarajia yatafanyika, mambo ya kimitihani kuanzia kesho tarehe 28 mwezi huu wa 10 hadi tarehe 2 mwezi Desemba 2021. Sasa hayo yatakayofanyika ya kimitihani ndio nimeona tuwajulishe Watanzania wanajua. Kesho tarehe 28 mwezi wa 10 na kesho kutwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 kutakuwa na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 ambao utafanyika katika jumla ya shule za msingi 18,144 Tanzania bara. Lakini pia itakapofika tarehe 1 mwezi Novemba hadi tarehe 11 mwezi Novemba mwaka huu wa 2021 tutakuwa pia na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili ambao utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 5,078. Aidha, tunatarajia pia tarehe 15 mwezi Novemba hadi tarehe 2 mwezi Disemba tutakuwa na mtihani wa kidato cha 4 pamoja na ule wa maarifa utakaofanyika katika jumla ya vituo vya mitihani 6,090. Dhana ya upimaji wa kitaifa na ile mitihani ya taifa inatofautiana, na hii ni kwa sababu pimaji za kitaifa zinafanyika wakati wanafunzi wakiendelea na mafunzo yao, zinafanyika katikati. Ndio maana unaposema darasa la 4 inakuwa ni upimaji, kwa sababu wanafunzi wetu hawa wanakuwa bado hawajafika mwisho wa elimu yao ya msingi, yani darasa la 7. Unaposema kidato cha pili unasema ni upimaji, kwa sababu wanafunzi hawa wa sekondari wanakuwa bado wana safari ya kuendelea kufika mwisho wa mafunzo yao kidato cha 4. Baraza linapenda kutumia fursa hii ya kipekee kutoa wito kwa kamati zetu za mitihani za mikoa na za halmashauri majiji na manispaa nchini. Kamati zote zinatakiwa zihakikishe zinazingatia miongozo ya baraza pamoja na kanuni za mitihani katika kusimamia ufanyikaji wa mitihani na pimaji hizi za kitaifa zinazotegemewa kuanza kesho. Kamati zihakikishe mazingira ya vituo vya mitihani yako salama, tulivu na kuzuia mianya yoyote inayoweza kusababisha udanganyifu kutokea. Kamati zote zinaelekezwa pia kuhakikisha usalama wa vituo teule unaimarishwa, na hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba vituo vyote teule vinatumika kama vilivyopangwa kwa mujibu wa miongozo waliopewa na Baraza la Mitihani. Baraza pia linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kufanya kazi yao kwa weledi kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa. Wasimamizi wahakikishe wanalinda haki ya watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizi za watahiniwa wenye mahitaji maalum ni pamoja na kuhakikisha watahiniwa wote wasioona wanapewa maandishi ya nukta nundu, kwa sababu ndio maandishi wanayoweza kuyasoma na kufanya mitihani yao vizuri zaidi.
Wahakikishe pia wanawapa watahiniwa wenye uono hafifu maandishi ya mitihani yaliyokuzwa ili kuwawezesha kuona vizuri na kufanya utahini huu vizuri kama ulivyopangwa na Baraza la Mitihani. Wahakikishe pia watahiniwa wote wenye mahitaji maalum bila kujali aina ya mahitaji yao maalum wanaongezewa muda wa kufanya mitihani kama miongozo ya baraza inavyoelekeza. Mida hiyo ni pamoja na kuhakikisha wanaongeza dakika 10 katika saa moja ya kila mtihani kwenye masomo mengine yote na dakika 20 katika saa moja ya kila mtihani katika somo la hisabati. Baraza lina imani kubwa wanafunzi wetu, watahiniwa wetu wameandaliwa vizuri, na lina imani katika ngazi mbalimbali hizi za pimaji na mitihani ya taifa wamejifundisha vizuri yale yote ambayo yalitakiwa wajifunze. Na Baraza la Mitihani la Tanzania lina imani mitihani na pimaji zilizozitunga zinalenga yale watoto walioyasoma, na hivyo hawana sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi na shaka, watafanya pimaji na mitihani yao vizuri. Baraza linatumia fursa hii kuwataka wamiliki wote wa shule binafsi watambue kwamba katika kipindi hiki chote shule zao kwa sasa ni vituo maalum vya kufanya pimaji na mitihani ya taifa, na vinapokuwa vituo maalum, wamiliki hawatakiwi kwa namna yeyote ile kuingia katika vituo hivyo maalum na kuingilia majukumu ya wasimamizi watakapokuwa wanafanya kazi yao na wajibu wao kusimamia mitihani na pimaji za kitaifa. Baraza halitasita kabisa wala kumwonea haya mmiliki yote wa shule atakapoingilia majukumu ya wasimamizi na kuhatarisha ufanyikaji wa pimaji na mitihani ya kitaifa. Tunatoa wito pia kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha kwamba pimaji na mitihani ya kitaifa ya kipindi hiki inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaomba kuheshimu maeneo ya vituo vya mitihani muda wote na kipindi chote cha ufanyikaji kwa mitihani hii na pimaji hizi za kitaifa. Tunayo imani kubwa wananchi wetu watafanya hivyo kwa kuwa wamekuwa wakifanya hivyo kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani ya taifa. Na baraza linaamini kwa kufanya hivyo tutawapa fursa watoto wetu kufanya mitihani na pimaji hii kwa amani na utulivu. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaasa kwa dhati kabisa walimu wakuu wa shule, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule binafsi kutodiriki kupanga njama zozote na kutekeleza udanganyifu kutokea katika maeneo yao. Haiwezekani udanganyifu ukafanyika katika shule yeyote ile kama hakuna ushiriki wa mwalimu mkuu wa shule, kama hakuna ushiriki wa mratibu elimu kata, na kama hakuna ushiriki wa hamasisho la mmiliki wa shule hizo binafsi. Tunawataka watu hawa wa kada hizi tatu kutodiriki kabisa kupanga na kutekeleza njama zozote za kuhujumu pimaji na mitihani hii ya taifa. Watu hawa tunaowasema watambue kwamba tuna uwezo wa kubaini wanachoweza kukifanya. Tuna macho ya kuona na tuna masikio ya kusikia. Hatutasita kumchukulia hatua mtu yeyote, awe ni mkuu wa shule, awe ni mratibu elimu kata, awe ni mmiliki wa shule. Tunawaomba watu hawa watekeleze wajibu wao vizuri. Kipindi hiki ni kipindi cha wanafunzi, sio kipindi chao. Ni kipindi cha wanafunzi kutahiniwa katika utahini wenye uadilifu wa aina yake. Tulikwisha kusema mwaka huu wa 2021 baraza halitavumilia kabisa vitendo vyovyote Vya udanganyifu kufanyika katika maeneo, na ikitokea hatutasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za nchi na kanuni zetu za utumishi wa umma. Na hivyo tuwaombe wananchi wetu wa Tanzania. Watanzania wamekuwa wazuri sana kwa Baraza la Mitihani Tanzania. Wamekuwa wakitupa taarifa kila kinachoendelea katika vijiji vyote Tanzania bara na Zanzibar. Muendelee hivyo, na tunawashukuru Watanzania na kuwapongeza sana. Muendelee kufanya hivyo, kulijulisha baraza chochote kinachoendelea katika vijiji vyote Tanzania bara na Zanzibar. Na sisi kama ilivyo kawaida yetu tutachukua hatua haraka na kwa wakati ule ule mnaotujulisha. Tunataka Tanzania iwe ni Tanzania aina yake, kama vile ambavyo imeendelea kuwa kwa msaada wa wananchi wa Tanzania wanavyofanya kwetu sisi, kuendelea kuendesha mitihani hii kwa uadilifu wa hali ya juu. Mwisho, tunawatakia kila laheri watahiniwa wetu wote wapimaji na mitihani ya taifa, tukianza na kesho wa darasa la 4 wa kidato cha pili kuanzia tarehe 1 mwezi Novemba, na wale wa kidato cha 4 kuanzia tarehe 15 Novemba. Mungu awabariki sana na tuwakie heri, mfanye mitihani yenu kwa amani na utulivu.